Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Hamisa Mobetto, mwanadada Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha fulani hivi. Na siku hizi Hamisa anatutisha sana ise. Yaani sasa hivi kama vile hapo hivi, yaani anafanya kila kitu kwa makusudi kutuumiza sisi walimwengu. Tutakubali tu. Mliyemsema, mliyekuwa mnamwombea mabaya, sasa hivi ndo ameshakuwa the best. Wanasema kwamba kwa Wakristo wanasema kwamba jiwe walolikataa waashi, yani jiwe walolikataa wajenzi limekuwa jiwe kuu la pembeni, limekuwa jiwe la msingi, tena lile kuu la pembeni, na yeyote yule limwangukiaye linamsagasaga, linamsagasaga na kuwa anakuwa unga. Sasa Hamisa sasa hivi waliokuwa wanamkataa that time walikuwa kipindi anapambana, anataka kutoka, anataka afike sehemu fulani aweze kujulikana, watu wakawa wanamchukulia poa sana. Sasa hivi ndo ameenda kuwa mkuu. Yeye sasa hivi ndo ameenda kuwa kichwa. Kila sehemu Hamisa, huku Hamisa Tanzania anakimbiza, wapi anakimbiza. Hamisa sasa hivi ameshakuwa ni hot cake, ni keki ya moto, yani ni hot heater. Akaja ameposti picha hiyo akiwa amependeza kwa sababu ni mtu anayependa mambo ya photoshoot sana. Ameposti picha moja kimalikia zaidi Diclose akiona hapa sio kwamba yes nice. Lakini mbona aliedit hapa naona kama vile upaja unataka kulingana na mguu. Mbona upaja kama vile sio mkubwa niliozoea mimi jamani. Sometimes tuko tunakosa fursa hivi dada yangu kwa sababu edit zinazidi sana mpaka kiasi kwamba unapoteana. Yaani wewe mwenyewe unajisahau kama ndo wewe. Kaposti picha moja safi kapendeza, mambo ya photoshoot ambayo ilimsababisha Rayvanny akachana na Fahyma kwa sababu Rayvanny alikuwa anaomba pesa ndefu sana kwenda kufanya photoshoot. Rayvanny akasema kama no, I don't have money. Kama ni kuachana bora tuachane kwa sababu pesa za photoshoot milioni 2, milioni ngapi? Tutatoa wapi mimi mtoto wa kimaskini? Hamisa ameposti na kuja kusema kama nothing can dim the light that shines from within. Alisema huyu alikuwa ni Maya Angelou kwamba hakuna kitu chochote kinaweza kikazuia kikafifisha mwanga ambao unaangaza kutoka ndani yake. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajiongelea kwamba hakuna mtu akuja kunipoteza mimi kwa sababu mimi au star wangu nimetengeneza mwenyewe. Kwa hiyo nimepambana mwenyewe kufikia hapa, so nobody anaweza kanipoteza mimi. Hakuna mtu yeyote anaweza kunishusha mimi nilipo kwa sababu nimepambana mimi mwenyewe hadi kufikia hapa. Alisema hayo alikuwa ni Maya Angelou, na mwanadada Hamisa Mobetto amekuja kuchukua ujumbe huo na kaja kaposti kwenye page yake ya Instagram. Hapa akasema photographer anaitwa Bernard Atirio, na hisi ni mtu wake ambaye anampiga picha. Sasa picha nyingi zote huwa anapigwa na huyu. Stylist akasema kwamba Mobetto Stylish ndio amehusika pamoja na Riz, lakini Crown ni Leko Stylish Hair Certified Pedicures. Alafu akasema mambo ni moto sana. Huyo ni Hamisa Mobetto, the beautiful queen, mrembo wetu huyu, kiaminio chetu. Diana Marua mke wake na Bahati akaja akasema kwamba baby girl I love you. Hamisa Mobetto akamwambia kwamba my baby I love you too. Mamake Hamisa Mobetto akasema kwamba mamake na mama nakupenda sana always. Huwa ana comment sana neno hilo hilo, mamake na mama, mamake na mama, mamake na mama. Sio mbaya. Wanasema kwamba Makolokocho akasema kwamba asante baby, you give us team, I love you. Happy birthday mama Richard. Happy birthday tena. Kwani leo ndo siku yake kumkumbuka kuzaliwa? Au ni advance jamaa, so andike tujue. Wanasema kwamba kama sio tarehe 12 na hisi kama vile sio kama sio tarehe 10, tarehe 12, maana kama sio kesho ni kesho kutwa ile. Wanasema kwamba naimba to be with you, naimba to be with you like I'm the, wanasema kwamba naimba to be with you, I feel like I am on the top of the world and I just wanna stay like Kilimanjaro Mountain. Wanasema kwamba kuna nini jamani? Wanasema jamani, Rick ashachukua I say wanasema kwamba you are goddess, you are goddess, wewe ni beautiful sana. Wanasema kwamba jamani, Micha wetu wewe utatuua mwaka huu, utatuua kwa pressure, kila kukicha na kitu kipya. Yaani wewe sasa ndo queen wa Tanzania, wewe ndo queen wa Bongo Flava, wewe ndo queen wa kila kitu. Chakula cha Likilozee kiko safi salama salimini.
Wanasema kwamba pisi ya kwenda hii. Wanasema kwamba jamani, mambo ni moto sana. Finally happy birthday to you. Hivi ni leo? Mbona sielewi ni kesho au leo? Wanasema kwamba jamani, Micha Likiloze, tunakupenda sana. Wanasema kwamba wanasema kwamba jamani mambo ni moto sana. Wanasema kwamba mbona kama vile sielewi jamani nini kinaendelea hapa. So now this is the actual work of nice art. Jamani Hamisa Mobetto nakupenda wewe. Wanasema kwamba demo Likiloze. Wanasema kwamba tuko busy na taifa tunashangaa majitu ya ajabu ajabu yamebeba silaha nzito, yani nchi iko salama lakini wanasema kwamba bado najiwazia tu. Wanasema kwamba kwa wale wote wanaopenda kucheka basi mnifollow kwa mwaka huu tunalo say. Wanasema kwamba happy birthday mlembo wa taifa, nakupenda mno. Wanasema kwamba pretty forever kazuri kenyewe, happy birthday queen in advance. Okay? Bora tumeelewesha. Na hisi itakuwa ni kesho. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto so pretty. Wanasema kwamba Adult Nursing, wanasema happy birthday to you in advance. Wanasema shemeji anakuja lini? Wanasema kwamba jamani dada yetu, tunakupenda kipenzi chetu. Ehe, ndio tumeanza birthday leo. Mambo ni moto sana. Anasema hebu tuachilie ile goma letu bana jamani, Hamisa anayemsinikia ex wangu nani? Oh, mbona kila siku piga simu kwangu? Wanasema kwamba which light unayoiongelea we dada? Wanasema kwamba my babe love, I love you so much. Muza. Wanasema kwamba say shemeji siku hizi sioni like zake na picha zake kwenye picha zako au ameshakosana baada ya kumaliza shida zake akapita zake kushoto. What's going on here? Wanasema kwamba hello, Minaji wa Tanzania tunakupenda. Wanasema kwa huduma okay. Wanasema mambo ni ng'aring'ari, mambo ni poa sana. Umesahau kumtag shemeji yetu Rich Forever. Wanasema kwamba Rich Forever, njoo muone mwanamke wako huku ana shine. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto, asijawahi kushangaa kuvaga kukupenda, kuachaga kukupenda sijui. Wanasema kwamba my beautiful, mashallah. Wanasema kwamba so proud of you queen. Wanasema kwamba wewe ni chombo ya kwenda, wewe ni mwanamke mzuri, chombo ya kwenda. December Queen birthday roading. Wanasema kwamba baby Misa tunakupenda sana. Tarehe 10 mwezi wa 12 kuna kitu kizito kinaenda kutokea. We are here. Wanasema kwamba jamani, Hamisa, happy birthday in advance. Wanasema kwamba to know you is to love you. You are such inspiration to many young ladies out there. Thank you for being you and for being a Tanzanian woman with a full spirit of working and doing what you want. I'm feel proud. We are proud of you, our sister Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba happy birthday in advance, beautiful queen Hamisa Mobetto, tunakupenda sana.